Whatever Film Production.
Ndugu zangu, nimewaita ili tuongee mawili matatu hapa. Mwenyezi Mungu akijalia, kesho ni mwezi wa Ramadhani. Kwa ninachoonelea tupike pamoja, tufuturu kwa pamoja. Tusifanye kama mwezi wa Ramadhani wa mwaka jana, ndugu zangu. Au mnasemaje?
Kweli kabisa dada, mi naona hili jambo la busara. Kikubwa tu kushirikiana, hilo ndo jambo la muhimu.
Ni sawa, ni jambo zuri, ili mradi tu futari iwe futari kweli.
Unamaanisha nini?
Nimesema tu.
Ni sawa, ni jambo la heri.
Madamu umeamua hivyo, sawa, hamna shida.
Inshallah. Basi nawaomba mwafikishie waume zenu.
Sasa hilo jambo la kucheka ndugu yangu.
Sasa nisicheke kwa nini?
Hata hivyo kaja kwenye kikao leo maajabu jamani.
Na tena ajabu kaja kavaa dera.
Yaani binti ana matatizo.
Mtihani.
Sio kumcheka mwenzetu. Inatakiwa tumuombee na yeye abadilike jamani.
Amina.
Inshallah. Hilo ndo la maana.
Mume wangu, leo tumekaa na wenzangu tumejadili kuhusu huu mfungo wa Ramadhani. Tumefikiria kwamba tukae pamoja, tufuturu pamoja, kwamba nyinyi wanaume mfuturu pamoja na sisi wanawake tufuturu pamoja. Kwa hiyo nimefikiria mimi sije kwanza nifikishe kwa huyu mume wangu, nimsikilize naye atasemaje.
Ninasema alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa nini mke wangu? Unajua sisi wanaume ndio viongozi, lakini nyinyi wanawake ni viongozi kwenye macho. Mwanamke anaweza akaona kile ambacho mwanamume anakiona. Hivyo niseme kama mmekaa mkaliona hili na mkajadiliana mkaliafiki, wallahi nashukuru na nimeliafiki moja kwa moja, halina mashaka.
Mimi nashukuru kweli, kwa sababu nilikaa nimefikiria sana mume wangu itakuwaje, lakini nashukuru limekuwa lepesi sana kwako. Alhamdulillah.
Mimi mke wangu siku zote usisite kuniambia jambo lenye heri. Likiwa jambo lenye heri tu, naomba niambie mke wangu.
Basi nashukuru mume wangu.
Ah, inshallah.
Mume wangu,
Labbaik.
leo tumekaa sisi wanawake na tumekubaliana mwezi huu wa Ramadhani tutafuturu kwa pamoja. Yaani wanaume mfuturu pamoja na sisi wanawake tufuturu pamoja.
Mke wangu, hivi nimekuelewa vizuri ulichokizungumza au sikuelewa unachomaanisha?
Nimesema hivi, mwezi huu wa Ramadhani sisi wanawake tumekaa tukakubaliana tufuturu kwa pamoja, wanaume pamoja na sisi wanawake kwa pamoja. Sasa hapo hujaelewa nini?
Ili wazo katoa.
Mbona unataka kujua katoa nani?
Ndio maana nataka nijue mke wangu.
Katoa Dasihaba.
Yule mtu wa nani yule? Wadula yule mwenye madeni?
Yule kimbaumbau.
Ah, usimuite kimbaumbau.
Sawa, sawa, hata kama anaitwa Dula ndo si kimbaumbau. Sasa huyo siaba hata nyama hana mke wangu kweli jamani. Wanatoa wazo kama hili na nyinyi mnaliafiki. Tena mnalichukua kama kuwa ndio liwe maamuzi. Kweli mke wangu? Eh?
Lakini mume wangu yule naye si mtu wa dini.
Eh. Mke wangu, dini haimkatai mtu. Sisi wote ni watu wa dini. Lakini je, unayafata matendo ya hiyo dini au ni maslahi yako binafsi? Kiukweli nahisi kabisa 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 kuna watu wanataka kutumia mteremko.
Kivipi?
Wao wawe wanakula vyakula vizuri kupitia wenzao, angalau nao wasafishe matumbo yao. Wewe hujaligundua hilo? Mke wangu, wazo ungelitoa wewe, eh? Angalau basi kidogo angelitoa na yule bwana yule wa Kidigo yule. Ningeweza kusema angalau huyu bwana ana malengo ya kidini. Lakini huyu bwana Dula yule mkewe si haba.
Kama ni kweli anatumia slope Kitonga, tutajua. Acha tuwape nafasi.
Yaani mke wangu, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa mtu kutengeneza mwili wako, utengeneze afya, ufanye mwezi wa majaribio. Tumpe mtu majaribio ili tuone kwamba atakuwa kweli anataka slope au vipi, mke wangu. Ila nikupe tahadhari katika hili. Kama mmeweka kama wazo, basi achaneni nao, italeta shida. Lakini kama mnaamini mlichokizungumza malengo ni dini, mkae mkijua kwa huko mbele ya safari tutashikana mashati. Mimi itafikia wakati nitatumia pesa yangu, nitachoka. Na naomba uwaambie, mmeweka haya makubaliano nyinyi wenyewe wanawake, msibane pesa tunazoachia. Pesa tunazoachia sisi waume zenu, basi muhakikishe zote mnazipikia futari pasipo kubana bana, sio tena mara vikoba, mara sijui kijumbe cha mchezo. Mimi mke wangu kwenye hilo hapana, utaniona mbaya. Mimi nataka nile kulingana na nilichokitoa. Na mimi mke wangu sibani pesa kwenye mambo ya futari, unanijua. Mwaka wangapi mke wangu tunafunga bwana, hatukuwahi hata kupungua. Jitazame na wewe ulivyo. Yaani mtu mwenye muonekano. Eh? Sasa tusije kulishana vyakula mbalimbali. Ikaleta shida. Ramadhani tukaiona chungu. Naomba ulifikishe hilo. Eh? Sipendi mafuta mafuta. Eh? Kitu nazi, kitu chupu chupu.
Sawa.
Eh?
Wacha tutatia na mali mama.
Unawaambia tu mambo ya kiungu tena.
Haki ya Mungu, we acha kabisa. Hatari.
Hapo ndo mtu ananyanyua pande la samaki anasema limempenda.
Sawa basi, kama ni hivyo mimi nitawaambia kwa haraka.
Wow.
Na wewe ukubali tu.
Sasa waliposema hivyo wewe ukawajibu nini?
Nimewakubalia kwa maana ningewakatalia mngejua kama sifungi.
Sasa wakubalia na wakati wewe mwenyewe unajijua haufungi.
Mimi nimewakubalia ili wasijue kama sifungi, lakini muda wa kufunga kufuturu tutafuturu pamoja.
Ndio ni mbaya hiyo. Haya. Haya, lakini kwa sababu umeamua hivyo, sawa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Alafu isitoshe mume wangu, sisi hapa nyumbani tumekaa miaka mingi, tunaishi kama ndugu. Kama wameamua hivyo sawa. Alafu isitoshe wale ni wakubwa kutuzidi sisi, inapaswa tuwasikilize. Au unasemaje mume wangu?
Ni kweli mke wangu. Kitu cha kusema ni kweli kabisa. Alafu isitoshe kama jinsi ulivyosema hapo awali kwamba sisi ni wadogo kwao. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri tukiweza kufuata kama jinsi wanavyohitaji wao. Halafu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, mimi naamini hata riziki zetu zinazidi kuongezeka. Halafu pia kwamba nataka nionyeshe. Unajua mimi mke wangu wengi wanachukulia labda muone labda kutokana na jinsi ninavyonyoa. Lakini kwamba siko hivyo. Sasa nataka nidhibitishe mwezi huu kama niko tofauti na jinsi wanavyodhania.
Sawa mume wangu.
Mke wangu, unajua maneno ya Mwenyezi Mungu huwaga hayaendi kushoto kushoto.
Naam, mume wangu.
Mwenyezi Mungu yuko sahihi kwenye maneno yake. Alishasema tufanye kazi ya halali tutapata riziki ya kihalali.
Kweli. Ndio.
Sasa nyinyi mlivyokaa na kukubaliana kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tufuturu pamoja, nyinyi hamjakosea. Tena kwetu imekuwa rahisi zaidi, tumepata slope Kitonga.
Mume wangu, una maana gani kusema hivyo?
Sasa tukikosa tunafuturu, tukipata tunafuturu. Kuna shida gani mke wangu? Sasa ile kauli ya kusema kwamba fungeni mpate afya ndo inakuja hapa, kwa sababu kuna wengine wanapika pika manyama, masamaki. Basi ndio hivyo tu, mwendo wa slow.
Sema astaghfirullah mume wangu. Hatukupanga hivyo kwa sababu ya kutufanyia sisi urahisi wa maisha, hapana. Tumepanga hivyo kwamba sisi tutachokipata tutapika, tutaweka pamoja na wenzetu, na mwenzetu atachokipata atapika, ataweka pale, tutakula sote kwa pamoja. Lakini usiongee kwamba mwezi huu ni mwezi wa kitonga kwetu. Mume wangu, piga astaghfirullah na muogope Mwenyezi Mungu.
Wewe mke wangu, dini unaitia ugumu wewe. Nakuona kabisa. Yaani dini unaitia ugumu kwa maana sasa sisi tukikosa kwa hatuli.
Kwa nini tukose mume wangu? Hebu fikiria, mbona kabla ya Ramadhani hamna hata siku tulilala njaa? Kwa nini tukose sasa hivi?
Una udugu na Mungu wewe. Wiki nzima unaweza ukapita mzee flat, hamna chochote kinachopatikana.
Mimi siafiki mume wangu, tusile jasho la wenzetu. Kikubwa mume wangu, tuseme inshallah.
Inshallah.
Hayo ndio maneno ya kuongea. Mungu atatufanyia wepesi.
Itakuwaje kama nitaendelea kuuza biashara yangu? Ina maana nitakuwa na walisha wasiofunga, na mimi inawezekana nikawa sababu wale wasifunge. Hapana, hapana, siwezi kuendelea kufanya biashara hii, siwezi. Lakini nikiacha kufanya hii biashara nitaishishije? Yupo wa kumtumainia, yupo. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie niweze kupata futari ya halali, na nakuomba unijalie niweze kupata daku la halali. Amin, amin, amin.
Haya, ndugu zangu, hapa hatuna mwenyekiti wala hatuna katibu. Mimi nafikiria kutokana na wake zetu walivyotuambia, binafsi mimi nafikiria wake zetu wamekaa jambo zuri. Kila mmoja wetu hapa ameambiwa na mke wake. Au wenzangu, sijui kama mnasemaje.
Haina shida Sheikh, haina shida hiyo.
Hilo halina tatizo. Kama wake zetu wameamua tifuturu pamoja, basi hilo ni sawa.
Bwana, niseme kitu kimoja ndugu zangu. Kidogo mimi nitakuwa tofauti na wenzangu hapa. Lazima niweke angalizo, maana hata mke wangu aliponifikishia hizi taarifa nikamwambia, nikamuhusia, nikampa angalizo. Isije kwa hapa tunakubaliana jambo kuwa tunapanga kufuturu pamoja, alafu miongoni mwetu kuna mwenzetu hapa akawa mzee wa mizizi.
Mizizi. Mizizi ni nini?
Hivi ninyi wote hamfahamu mizizi?
Unaposema hivi kwamba futari ya mizizi au mizizi inatoka chini, hata karanga pia nazo zinatoka chini, na maana nazo pia ni mizizi.
Leo naomba niwafungue nyinyi na niwafungue na wake zenu.
Sheikh Mtengera, unajua watu wa fiqh ni watu ambao wanajua sana lugha, na ukichukulia kwamba mimi ni mtu wa pwani, mimi sikutoka bara, Sheikh, hiyo kauli bado haijakaa sawa, ina shaka ndani. Sasa ukisema utufungue sisi na wake zetu, natufunguaje Sheikh?
Wewe bwana, kama sio mdigo inawezekana ukawa mzigo. Anyway, iko hivi. Hofu yangu kubwa, mtu hapa akatoa akampa mkewe mizizi akaja kutupikia futari ya mizizi hapa. Mimi nataka sasa niwafafanulie vizuri wote muelewe. Jamani, mimi ninapozungumzia mizizi namaanisha mihogo.
Sasa bwana Mtengea, kwani ikipikwa mihogo kuna shida gani? Mihogo pesa ni futai ile.
Eti bwana Mtengea, kupikiwa mihogo kuna faida gani na?
Hey.
Hivi kweli baba, kama mimi na udevu huu nimefunga kutwa mzima sikula wala sikunywa, alafu nakuja kufuturu mizizi muhogo, unakata unakata unatoa kitu chini kati. Acha wewe,
Tena shekhe, ule muogo upate na samaki papa. Ah, see shekhe.
kuna samaki.
Mimi niseme wazi kwamba nafikiria kila mmoja wetu ameelewa.
Hilo halina tatizo. Hata mimi nimekubaliana na hilo, tuko pamoja.
Basi mradi wake zetu washasema sisi tuko pamoja, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na wote tufuturu kwa pamoja.
Inshallah.